Nipashe na maswali manne. Swali la kwanza, umezungumzia swala la mapingamizi ambao wamewekewa wagombea wa Chadema kwamba barua zile zinafanana. Sasa wakati wazungumzia kuhusu ishu ya Singida Mashariki, nilitaka kujua kwa sababu wewe ni makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, je, swala hili linafanana kwa nchi nzima au ni kwa mkoa tu wa Singida? Hilo moja. Pili, umesema uchaguzi huu ni kama umekwisha, mjipange upya, yaani chama chako kijipange upya kwa ajili ya mambo makuu matatu, kwa maana ya swala la kudai katiba, mfumo huru wa uchaguzi pamoja na tume huru ya uchaguzi. Je, nataka kufahamu, je, ndani ya chama chako mnaimba wimbo mmoja katika swala hili? Tatu, umesema kwamba kwa Kiswahili cha sasa hivi mmeingiza reli kwa maana ya kukubali kuingia kwenye maridhiano. Chama chako kilikubali kuingia kwenye maridhiano. Nilitaka kufahamu nani wa kulaumiwa kwenye swala hili mpaka mkakubali kuingizwa kwenye mfumo. Swali langu la mwisho, tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii pamoja kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba makamu mwenyekiti, wewe hukujiandikisha kupiga kura kwenye daftari la kupiga kura kwenye kijiji unachotoka. Swali langu, je, hauoni kwamba pengine hii inaweza kuwa imetoa loophole ya changamoto hizi ambazo zimejitokeza hata katika jimbo lako ambalo wewe unatoka? Asante.
Swali jingine? Elisante, leo unaniacha hivi hivi? Sawa. Kuna kaka Oscar.
Mheshimiwa, mimi na swali moja tu.
Una uhakika watu wa Singida wanakufahamu?
Naitwa Oscar Kasubi.
Ka?
Kasubi kutoka Jamhuri TV. Asante. Mimi kuna taarifa zilikuwa zinatoka za mwenezi wa CCM akisema kama nakupongeza wewe kwa kusema Chadema hamjajiandaa, ulitoa taarifa. Sasa mimi nataka nipate tu kama kweli hiyo taarifa ulitoa kama Chadema, maana alikupongeza wewe lakini akimlaumu mwenyekiti kama anapiga kelele, lakini makamu mwenyekiti wewe ulisema hamjajiandaa, kwa hivyo uchaguzi huu sasa hamjajiandaa. Kiukweli ulikubali na akakupongeza mwenezi Makalla wa CCM. Sasa mimi nataka tu nipate kauli kutoka kwako, ni kweli hiyo kauli ulitoa?
Swali la tatu kaka.
Asante. Swali langu ni moja tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ferdinand Irunde, ni mwandishi wa Wasafi hapa Singida.
Fedi Irunde.
Ndiyo, ndiyo.
Ehe, Wasafi.
Swali langu ni kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa leo ya RC Singida akisema kuna wafuasi wa Chadema 13 wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kumshambulia diwani naitwa Omari somebody, naweza nikasoma address yake hapa. Omari Mkonki Toto, diwani wa kata ya Mtuntu wilaya Ikungi.
Kwa kumshambulia diwani Omari Toto. Nilikuwa naye kama saa moja iliyopita Ikungi. Nimemwacha Ikungi kaka.
Labda nimsaidie kidogo. Ni huyo diwani ni wa chama cha Chadema akiwa na wenzake wamemshambulia mtendaji kwa kutaka kujua hatima ya mapingamizi yao.
Aha. Kwa hiyo watu wa Chadema wamemshambulia mtendaji.
Yeah.
Mtendaji ni msimamizi wa uchaguzi au ni mtendaji wa kata au wa kijiji?
Ni mtendaji wa kijiji nadhani Itewa, mtendaji wa kijiji cha Itewa A.
Aha. Okay. Kwa swali ni hilo kwamba swali ni nini sasa?
Swali ni kwamba tunataka tufahamu tu kwa ujumla tukio lilitokea kwa nini wahusika.
Wafuasi wa Chadema na tukio kama hili.
Umemuuliza mkuu wa mkoa hivyo? Au amekwambia mimi nipo? Mimi ni mmoja wao. Ehe, kuna swali jingine niweze kuyajibu yote? Ehe. Matano alafu najibu, sawa? Ya, nianze na wewe bwana.
Naitwa Deus Liganga, mwandishi wa habari wa Azam TV mkoa wa Singida.
Deus Liganga, Azam TV. Endelea kaka.
Mheshimiwa, umesema kwamba katika hata kwa upande wa siasa kuna fedha chafu nyingi ambazo zina kwa wanasiasa. Je, kwa upande wa chama chako mnakabiliana nazo vipi hizo fedha chafu?
Kulikuwa na mkono hapo wa mwisho.
Asante. Mimi naitwa John Hassan kutoka Snada Real Online TV.
John Hassan kutoka
Ndio. Snada Real Online TV.
Snadaril.
Yes.
Hii Snadaril huwa naiona wapi?
Hii hapa.
Kuna kitu kinaitwa Singida Siasa Forum. Huwa naona kuna mtu anaitwa Snadaril mle. Ndio huyo eh? Haya, uliza swali kaka.
Asante. Swali langu ni kwamba katika maelezo yako umesema kwamba mliaminishwa kwenye serikali ya nusu mkate kwamba kuna zile 4Rs, lakini baadaye mkagundua kwamba kama vile haziwork. Nini mkakati wenu wa kukabiliana na hilo la nusu mkate?
Asante. Sasa maswali yenu ni mazuri sana ndugu zangu, na yote ni ya msingi. Nianze na la mwisho la kaka John Hassan juu ya hii tunayosikia sikia kwamba tutatengenezewa serikali ya nusu mkate, kwa hiyo tuwe wapole kwenye masuala ya msingi. Inasemwa semwa sana na imeanza kusemwa kitambo, na mimi nimesema siku za nyuma, ukitaka kujua waongo usiangalie tu maneno yao, angalia matendo yao. Angalia matendo yao. Ili kuwe na serikali hiyo inayoitwa ya nusu mkate. Wanataka kutuaminisha kwamba serikali ya Zanzibar ni nusu mkate. Makamu wa kwanza wa rais ambaye hana mamlaka yoyote, hawezi kuteua hata katibu muhutasi na mawaziri wawili na sijui na nani mwingine mmoja au wawili. Hiyo ndio nusu mkate. Lakini hata uwe na hiyo serikali ya umoja wa kitaifa hewa kama ya Zanzibar, unahitaji mabadiliko ya katiba. Iliwezekana Zanzibar kwa sababu mwaka 2010 walifanya mabadiliko makubwa kwenye katiba ya Zanzibar ili kuruhusu kuwepo kwa serikali hiyo ya umoja wa kitaifa hewa. Sawa sawa. Kwa mtu anayekwambia tutakupa makamu bwana, tutakupa waziri mkuu,
Kutokea wapi?
Umakamu wa rais wa aina hiyo, huo wa kupewa, unahitaji mabadiliko ya katiba. Ili upewe uwaziri mkuu kwa katiba ya sasa, lazima uwe na majority bungeni. Sasa fikiria mtu anayeambiwa hivi, wewe ndio tutakufanya waziri mkuu, wewe tulia tulia tu. Maana yake hawa wanasema hivi, CCM itaachia nusu ya viti bungeni kwenu msiokuwa CCM, Ili muwe na waziri mkuu. Huko sio kuota ndoto za mchana ni nini? Na wamekataa mabadiliko ya katiba, kila kitu. Unanifahamu? Kwa hiyo tunafanyaje? Ni kuambia Watanzania tu, msidanganywe, msiletewe ajenda ambazo hazina kichwa. Kwa kuziangalia juu juu tu hivi, hazina kichwa wala miguu. Na kwa ushahidi huu, kama wanaengua mjumbe wa serikali ya kijiji cha Choda, watakubali kuachia mbunge? Kama mjumbe wa serikali hawataki mgombee ujumbe wa halmashauri ya kijiji au ya mtaa, hawataki muwe wenye viti wa vitongoji, watakubali nyie muwe mawaziri? Huku si kutiana ujinga ni nini? Mtu anayefikiria hivyo ana akili? Au kuna jambo? Au kuna jambo? Sasa niende kwenye swali la Deus Liganga, Azam TV. Fedha chafu katika siasa za nchi hii sio jambo geni. Sio jambo geni. Sio jambo geni kwamba kuna uchafu, kuna rushwa kwenye chaguzi zetu. Sio jambo geni. In fact, sio jambo geni tena hata kwetu, tukizungumza ukweli wa Mungu tu. Manake usipokubali kuna tatizo, anayeficha maradhi kilio hufanya nini?
Umumbua
Kuna hela nyingi sana kwenye chaguzi zetu, nyingi sana. Sisi ambao huwa hatuna hela ya kufanyia shughuli za kawaida za nini Hizi fedha nyingi za chaguzi, hatuna fedha za kuweka wagombea.
za kisiasa.
Nilikuwa naambiwa mji wa Morogoro, wenye mitaa 262, 222 au 32, hatujafikisha wagombea 100, actually wako 62 wa nini? Wa wenyekiti wa mtaa. Wagombea 62 kati ya 232. Lakini ukifuatilia chaguzi zinazoendelea kuna hela nyingi sana. Ni za kwetu? Ni za kwetu? Ni za kwetu? Kama sio za kwetu, ni za nani na kwa maslahi ya nani? Sasa tunakabiliana nazo namna gani? Jambo la kwanza kabisa ni kuzipigia kelele. Sisi wa Chadema tunajulikana kwa Watanzania. Tulijenga chama chetu kwenye msingi imara wa kukemea rushwa, wa kupiga vita rushwa. Tukiinyamazia ndani ya chama, tutainyamazia nje ya chama. Tukiacha kuzungumza habari ya rushwa ndani ya chama, tutaacha kuzungumzia rushwa na ufisadi nje ya chama. Na kwenye hilo mimi nitasimama, nitasema, nitazungumza rushwa mahali popote ilipo na kwa sauti kubwa kabisa, kwa sababu tusipofanya hivyo itatuangamiza, itatuangamizia chama.
Tusipoikemea, tusipoipiga vita ndani ya chama, hatutaipiga vita nje ya chama. Toa kwanza banzi kwenye jicho lako ndio uone boriti kwenye jicho la mwenzako. Kama macho yetu yana mabanzi, hatuwezi kuona maboriti kwenye macho ya wengine. Kwa cha kwanza ni kupiga kelele, watu wajue. Usipopiga yowe wakati umevamiwa, watu hawatakuja kukusaidia. Watu hawatajua kwamba umevamiwa. Swali la kaka Ferdinand Irunde wa Safi TV juu ya watu wanaodaiwa wako polisi. Mimi sijalisikia hili kaka yangu. Diwani wa kata ya Ntuntu Mheshimiwa Toto nilikuwa naye jana kutwa, actually niko naye tangu juzi, jana nilikuwa naye na leo nimemwacha Ikungi. Kama kuna wanachama wetu wanashikiliwa na polisi, wanatuhumiwa kwa makosa, tutayasikia. Kama ni makosa kweli na sio makosa ya aina ya lile la jana, tutasikia vile vile. Manake nyie mnafahamu mambo ya nchi hii na tutakabiliana nao. Kwani mahakama si nani bwana, tutakabiliana nao tu, haina wasiwasi. Swali la kaka Oscar Kasubi anasema kwamba katibu mwenezi wa CCM amesema mimi nimesema Chadema hatukujiandaa na uchaguzi. Ni kweli au si kweli? Si kweli. Nikizungumza, nikitoa mfano tu wa lililokuwa jimbo langu la uchaguzi la Singida Mashariki, na mmemsikia mwenyekiti wa Singida mjini hapa. Singida Mashariki tulikuwa na wagombea 1225 waliorudisha fomu, ambao majina yao yalibandikwa ni karibu wote, ambao wameenguliwa kati ya juzi na jana ni zaidi ya 600. Kwa mtu akisema hatukuwa tumejiandaa, atakuwa anatukosea. Lakini vile vile naomba niseme nifafanue zaidi. Mwaka 2019 walipoengua wagombea wetu wote, tulikuwa tumeweka wagombea zaidi ya 330,000 nchi nzima, kati ya wagombea takriban 360,000 waliokuwa wanatakiwa kwenye uchaguzi wa 2019. Mwaka huu idadi ya wagombea waliokuwa wanatakiwa kujaza nafasi zote za uongozi kwenye hayo maeneo ni wagombea 380,000. Hesabu kamili ni 379,600 na ngapi na ngapi. Wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji, wenye viti wa mitaa, wajumbe wa serikali za mitaa. Jumla ya nafasi za kujaza 380,000. Kupata wagombea 380,000 nchi hii, baada ya watu kuwa wameumizwa walivyoumizwa vile 2019, ilikuwa kazi kubwa sana. Watu wengi sana walirudi nyuma, wengi sana. Wengi sana walikatishwa tamaa na mambo ambayo yametokea, kwa sababu hakujawa na mabadiliko kabisa. Hakujawa na mabadiliko yoyote. Unaambia watu walioenguliwa mwaka 2019 warudi tena, wakajaribu tena, waache shughuli zao, watumie rasilimali zao, Na sisi hatuna hela za bandari, hatuna hela za mali za misitu na hifadhi zinazouzwa na Samia na zinazotumika kufukuzia Wamasai. Sisi hatuna hela hiyo, tunajitegemea. Inabidi tukabane wenyewe. Hatuna mapikipiki ya kugawa ya fedha za wizi. Hatuna mabaiskeli ya kugawa ya fedha za wizi. Hatuna hela za kuhonga maaskofu na misikitini na wapi kwa hela za wizi. Hatuna hiyo. Kwa hiyo, kwa sababu hizi, mwaka huu hatukuwa na wagombea wengi kama tulivyokuwa nao 2019. Huo ni ukweli wa Mungu. Huo ni ukweli wa Mungu kwamba hii miaka mitano na miaka kadhaa kabla, tuchukue kipindi cha kuanzia 2015, watu wana maumivu makubwa sana ya kila aina. Kwa hawakujitokeza wengi kama tulivyotazamia. Sasa tukisema hivyo haina maana kwamba hatukujiandaa, tuna maana tu kwamba mazingira ya siasa za nchi yetu ni ya aina ambayo yanakatisha tamaa watu wengi sana. Utawaambia nini sasa watu ambao wameanguliwa namna hii? Utawaambia nini juu ya mwaka ujao? Utawaambia nini kama mambo ndio haya? Kwa hatukuwa na wengi kama 2019. Hiyo ni kweli. Hawa ambao tumewapata kwa jasho kubwa sana. Na tulipata wengi tu. Nimeambiwa, nimepata taarifa kutoka kwa viongozi wenzangu, sio rasmi kwa sijaona taarifa kamili, lakini takriban asilimia kati ya 50 na 60 ya nafasi zinazogombewa tulikuwa na wagombea. Kumbuka mwaka 2019 tulikuwa na asilimia 96 ya wagombea. Mwaka huu tukifikisha 60, Mungu ametubeba sana kwa sababu ya mazingira haya. Swali la kwanza la kaka Tobias Mwanakatwe Nipashe ameuliza mapingamizi haya yanafanana kwa jimbo la Singida Mashariki tu au ni nchi nzima? Kwa taarifa ambazo nimezipata yanafanana karibu nchi nzima. Muhuri hauonekani. Katibu wa chama amejidhamini mwenyewe. Tuna makatibu wa vyama ambao ni wagombea, na sheria inasema utadhaminiwa na kiongozi wa ngazi ya chini zaidi ya chama chako. Hizi si kazi za makatibu. Barua zote zinadhaminiwa na makatibu, makatibu wa matawi. Katibu wa tawi ambaye ni mgombea atadhaminiwa na nani? Kama sheria inasema yeye ndio adhamini wagombea, atadhaminiwa na nani? Katika kanuni hizi kuna mahali gani kwenye udhamini? Kuna kifungu gani? Kuna kanuni gani inayosema katibu wa tawi ambaye ni mgombea hawezi kujidhamini mwenyewe, hawezi kusaini karatasi yake ya uteuzi? Ukisema tukienda mahakamani kuna sheria ya viapo nahusu viapo vya mawakili na viapo vya aina hiyo. Kwenye kanuni hizi wapi imekatazwa? Kuna mwongozo wa waziri mwenye kifua kipana. Alitoa mwongozo kuhusu uchaguzi huu mwezi Agosti iliyopita, miezi mitatu iliyopita, mitatu miwili iliyopita. Kwenye mwongozo wa waziri kuna vifungu vingi vinavyohusu udhamini.
Kama mtapata nafasi, angalieni kifungu cha 13, kina vipengele chungu nzima juu ya udhamini. Wapi ambapo imeandikwa katibu wa chama hawezi akajidhamini mwenyewe, wa ngazi ya chini kabisa ambaye ni mgombea, au makatibu hawapaswi kugombea? Imeandikwa wapi kwamba katibu wa tawi hawezi kuwa mgombea ujumbe wa serikali ya kijiji au ya mtaa au mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti? Imeandikwa wapi? Kwa ni makosa ya kutengeneza tu. Mengine ni hayo niliyoyasema, niliyotolea mfano. Ni makosa ambayo hata kama angekuwepo, kama asingekuwa ya kutunga, kama ingekuwa kweli wamekosea, swali lingekuwa je, hayo makosa yanatosheleza kuwaengua? Yanawaondolea hizi sifa zilizotamkwa? Na jibu langu ni hapana. Kwa hiyo kaka Mwanakatwe, mapingamizi yanafanana almost across the board, na hiyo inakuambia kwamba yametengenezwa kwa maelekezo ya nchi nzima. Ukiona hivyo, hiyo pattern ikiwa ya jimbo zima, ya wilaya nzima, ya mkoa mzima, ya nchi nzima, ujue ni mpango wa nchi nzima. Wakiengua watu jimbo moja, unaweza kusema kuna kajimbo kana tatizo. Ikiwa majimbo 264, 214, Zanzibar wafanye uchaguzi huu. Ikiwa ni majimbo 214 ya Tanganyika, yote yanafanya vitu vya aina hiyo hiyo, unajua kuna tatizo. Jana watu wetu wamerudisha baadhi ya rufaa. Mkurugenzi na mwenyekiti wa kamati ya rufaa DAS wamekataa kuzipokea. Wanasema hivi, mpaka ziletwe na wakata rufaa wenyewe. Kwa hiyo watu walioenguliwa kijiji cha Mkiwa wako 25, Choda wako 25, Ngongosoro 25, Isuna A, Isuna B 25, Kikio kule Bondeni wote hao wakate rufaa, watoke walikotoka, waende kwa mkurugenzi, ndio rufaa zao zitapelekwa, zitapokelewa. Huo utaratibu ni wa wapi? Mnaoenda mahakamani hivi, huwezi ukatuma karani akaenda kuwasilisha hati mahakamani mpaka mshtaki au mshtakiwa mwenyewe uende?
Naruhusiwa?
Ni hivyo? Ni hivyo
Hapana,
kwamba kwenye chama huwezi ukatuma katibu akakusanya rufaa za kijiji chake au kata yake akapeleka, mpaka wapeleke, wafikirie walivyo mbali, wote waende Ikungi. Maana yake ni nini? Maana yake hata rufaa hawataki, hata rufaa hawataki kuzipokea tu, sio kuzifanyia kazi.
hawataki.
Kwa hiyo tuna hii imepangwa na inapangwa nchi nzima, inapangwa kutoka juu. Mama anamwambia mkwe wake, wewe una kifua kipana, sijui amekionaje, msiniulize. Wewe una kifua kipana, kawashughulikie. Ndio tunavyoshughulikiwa hivi. Umesema uchaguzi umekwisha, tujipange upya. Je, mnaimba wimbo mmoja? Mimi napenda kuamini tunaimba wimbo mmoja. Napenda kuamini hivyo. Kama hatuimbi wimbo mmoja, basi tutakuwa na hali mbaya sana. Kama kwenye haya hatuwezi kukubaliana kwamba huyu Samia anahitaji kukabiliwa Kwa pamoja, kwa kauli moja, na sisi wote. Kama bado kuna watu wanafikiria wataenda huko mafichoni wakakutana na Samia na kuteta, tutakuwa na hali mbaya sana. Mimi naogopa kwenye masuala ya msingi kama haya tunahitaji kuwa na kauli moja.
Moja
Na kauli haiwezi ikawa twende tu. Kauli inatakiwa iwe tujipange upya. Kwa ushahidi huu wa uchaguzi huu tunahitaji kurudi nyuma, kujipanga upya. Tunahitaji kufanya strategic retreat. Kwenda mbele katika mazingira haya ni kugarantii anguko mbele. Mimi binafsi sikushangazwa na sishangazwi na yanayoendelea, kwa sababu hatukufanya mabadiliko. Samia alikataa mabadiliko yoyote jamani. Kama alikataa mabadiliko, utashangaa ya Magufuli yanatokea. Mimi sishangai. Kama kuna watu wanaona ajabu, ni wageni wa siasa za nchi hii. Na kama tukienda hivi kwa imani tu, tunaenda tunaishi kwa matumaini. Tunafahamu watu wanaoishi kwa matumaini. Tukienda tu tunaishi kwa matumaini, yakitukuta ambayo lazima yatatukuta tukienda hivi, kuna atakayeshangaa? Tunahitaji kwenda kutumbukia kwenye shimo tunaloliona. Tukitumbukia tukavunjika miguu, tutashangaa. Watakao shangaa ni wale watakao hivi, mlitegemea nini? Tujipange upya. Mliingizwa kwenye maridhiano, nani wa kulaumiwa? Nafikiri kuna makosa mengi tuliyafanya, ndio maana tuko hapa. Tumezungumza mwaka mzima. Mimi nilishiriki maridhiano mikutano hii. Mkutano wa pili uliniambia huu ni uongo. Wa pili tu uliniambia tunadanganywa. Na nilisema hadharani. Nilisema Morogoro, nikasema Kibaigwa, nilisema njia nzima hii wakati naenda Kigoma mwaka jana. Haikuwa rahisi sana kusema kwamba maridhiano ni uongo, huyu Samia anatudanganya. Kwa sababu tulishampa hata tuzo ya maridhiano, mnakumbuka? Au mmesahau? Hatukumpa Moshi. Tulishampa hata nini? Ndio maana mnaona nchi nzima ametupamba kwenye mabango. Kwa kuna makosa tuliyafanya ya kumchekea badala ya kumbana. Tukafikiria sasa ametuonyesha vizuri, ametuonyesha sura yake halisi. Tujipange, tuimbe wimbo mmoja, tukabiliane naye, ambaye bado anafikiria kwamba kuna cha kupata kwa huyu mama, ndoto za mchana.
ya mchana
Hukujiandikisha. Mimi sikujiandikisha kupiga kura, na naulizwa hapa, huoni kwamba kuto kujiandikisha wewe kumetoa mwanya wa huu uchafu wote huu? Nilijiandikisha mwaka 2019. Kujiandikisha kwangu kulizuia uchafu?
Hapana. Hapana.
Kulizuia uchafu?
Hapana.
Na 2020 kwenye uchafuzi mkuu nilikuwa nimejiandikisha vile vile. Kulizuia uchafu? Mwenyekiti wangu, Mwenyekiti Mbowe amejiandikisha kwake. Amezuia uchafu hai. Katibu mkuu amejiandikisha kwake Kibamba. Amezuia uchafu, wamepigwa wote.
Wamepigwa wote wote. Pigwa wote.
Wamepigwa wote.
Wote.
Kwa hiyo ningejiandikisha mie, nilitaka kujiandikisha. Ukweli wa Mungu ndio huo. Nilikuja kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Si tuliandikishana hapo. Nilikuja kujiandikisha, kubadilisha kituo changu kutoka Ntewa Bondeni nilikojiandikishia 2020 kwenda nyumbani kwetu Mahambe. Kwa nilienda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Nilitaka nijiandikishe kwenye uchaguzi huu na ningejiandikishia Mahambe kwetu. Sikuweza kufanya hivyo kwa sababu mnafahamu yale ya Tigo na watu wasiojulikana. Ilibidi niende Ulaya kwenda kushauriana na wanasheria juu ya hatua za kuchukua, na muda ukawa mwingi. Zoezi la kujiandikisha lilikuwa la siku ngapi? 10 tu. Siku 10 tu. Kwa siku 10 zile zikanikuta Ulaya, sikuweza kujiandikisha. Hiyo kuto kujiandikisha haijasababisha hii changamoto. Haijasababisha huu uchafu. Ungetokea hata ningejiandikisha. Na ungetokea kwa sababu wale wasiotaka uchaguzi ndio wanaoamua uchaguzi ufanyike au uchafuliwe. Hawaniulizi mimi wanapofanya maamuzi yao. Wangetokea tu kaka. Waheshimiwa, mimi nimejibu maswali yenu yote matano. Naomba ni kaka, unataka kuongeza na
Mimi naitwa Emmanuel Michael, toka Star TV.
endelea kaka.
Kwa maneno yako ni kwamba mrudi mkajipange upya, lakini swali langu halitofautiani sana na la mwenzangu.
Ndio.
Nataka kujua ni msimamo wa chama, msimamo wako, au unazungumziaje hilo?
Haya ambayo nimeyazungumza hayajatokana na kikao chochote cha chama. Nimeyazungumza kama Mheshimiwa Tundu Lissu mwenye uzoefu mkubwa sana na masuala ya siasa za nchi hii na masuala ya uchaguzi ya nchi hii. Na pamoja na kwamba si kauli ya chama, mimi binafsi nitapigania uwe ni msimamo wa chama. Sioni namna nyingine yoyote. Sioni namna nyingine yoyote isiyokuwa ya kujipanga upya. Sioni namna nyingine yoyote isiyokuwa ya kurudi kwenye kupigania hoja za msingi. Sio serikali ya umoja wa kitaifa ya hewa, sio nusu mkate, sio ubunge wa kupewa ambao wamekuwa wanaahidi kila mtu anayejitokeza, aliye mjinga, anayekubali kudanganywa. Turudi kwenye mambo ya msingi. Nitapigania uwe ndio msimamo wa chama. Lakini nilichozungumza ni ya kwangu.
Nashukuru mheshimiwa, labda cha mwisho ambacho ni ushauri tu.
Ndio.
Kwenye uchaguzi huu kunatokea mambo mengi.
Ndio.
Ikiwemo na sisi ni waandishi wa habari wa mkoa wa Singida.
Ndio.
Mimi binafsi nilikuwa Dar es Salaam lakini nikahamishiwa huku. Changamoto ambayo nimeiona, viongozi wako wa chama hawatoi ushirikiano kwa waandishi, kwamba mambo mengi yanatokea lakini hatuambiwi. Ina maana mpaka tutakuwa tunakusubiri mpaka wewe uje.
Asante sana. Na ushauri wangu kwenu ni hivi. Nyie si mna kalamu na mna mashine hizi? Wasipotoa ushirikiano unafanyaje? Tulimtafuta msemaji wa Chadema akakimbia. Mtasema mara ngapi hiyo kabla hawajaja jamani? Si itakuwa hatari? Watarudi. Sawa sawa. Mtu asiyetoa ushirikiano, hata kutokutoa ushirikiano ni news, au sio? Hiyo ya kutokutoa ni habari. Kwa nini hamtoe ushirikiano? Kwa nini bwana? Sawa sawa.